Vijana wa wilaya Mafia wametakiwa kujiwekeza kwenye kuongeza kipato chao ili kuepuka kuwa tegemezi kwa familia na jamii. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Mafia Aziza Ali Mangosongo wakati akifungua kongamano la vijana lililokuwa na lengo kubwa la kuwapa mafunzo ya uzalendo, uchumi na kuwajengea ujuzi wa kuweza kupata mikopo ya kuendeleza kiuchumi.
Unatakiwa kijana uwe na uchumi wako binafsi. Vijana wengi wanafikiri uchumi ni jambo la watu wazima, kumiliki uchumi. Kijana anaona uchumi labda ni watu wazima, au uchumi ni wale wa watumishi ambao wameshaajiriwa, au uchumi ni wafanyakazi wa mabenki au sehemu nyingine. Lakini uchumi sio la watu wazima tu. Uchumi ni pale tu ambapo unapata pesa. Pesa hizo haijalishi imetoka wapi. Aidha mzazi alikupa, au umepata bomu la chuo kikuu, au umepata kutoka kwenye mshahara. Hicho ni chanzo pia cha nini? Cha uchumi wako. Na matumizi yako ndio yanaweza kufanya wewe uwe na uchumi mzuri. Mzazi anaweza kila hapa asilimia kubwa tuna akaunti. Mzazi anakuwekea fedha kwenye akaunti. Ile fedha kwenye akaunti wewe anakuwekea 200,000 au 100,000. Matumizi yako ndio yatakufanya wewe baadaye uwe nani. Ukianza ukiona 100,000 leo umeweka kwenye akaunti, ukataka 100,000 yote umalize leo, wewe utakuwa sio mzee mzuri baadaye. Na hapo sasa unaanza kujipa ufukara mwenyewe. Kijana ambao umeshawekewa hela kwenye akaunti 100,000, unatakiwa ile 100,000, katika 100,000 katika matumizi yako hakikisha kwamba unabaki na balance, akiba inabaki pale. Sasa kwa 100,000 ukiona chips wewe, kapita muuza mayai wewe, miogo ya kukaanga umepita wewe, umeenda pale soda umepita wewe, kila kitu unakula wewe. Kwa hiyo kijana unatakiwa utunze nini? Akiba yako. Lazima uwe na nidhamu binafsi. Ukiwa wewe na nidhamu binafsi, hata wanaokuzunguka nini? Watakuheshimu.
Mbali na hayo, Emmanuel Luoga, kamanda wa polisi wilaya Mafia, amewataka vijana kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya kwani athari zake kubwa pale wanapojiingiza, hasa kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Kwanza ni kuongezeka kwa matukio ya kihalifu. Ukivuta bangi unataka kufanya uhalifu, mbake mtu, mlawiti na mambo mengine, uhalifu tu. Unawaza mengi kufanya mambo mabaya, ushalewa. Kingine ni unakuwa mtegemezi, unakuwa na urahibu, unakuwa umelewa tu, unataka kutumia muda wote. Yaani kila ukiamka unaonja kidogo, unasikia kama uko Ulaya, Uingereza, kama umesafiri, umekuwa mrahibu. Na ukishafikia stage hiyo, yani wewe umeshakwisha habari yako. Kila ukiamka unataka dawa, hakuna dawa, wewe ni hatari, unaharisha. Nyingine ni kuambukiza magonjwa kama HIV, sababu wengi wanajidunga kwa kutumia sindano. Kwa hiyo sindano moja ndio kadungwa huyu, anadungwa huyu. Kwa hiyo obviously itakuwa inajiambukiza tu magonjwa hatarishi kama HIV. Nyingine athari za afya ya akili, kwa maana msongo, unakuwa na msongo mawazo muda wote. Nyingi sana. Nyingine ni kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Mimi OCD kama natumia madawa ya kulevya, hivi nitatoa maamuzi sahihi? Ofisini kwangu nitakuwa natoa maamuzi sio sahihi, sababu tayari nimeshalewa muda wote. Natoa mfano tu, inawezekana wewe ukawa hakimu, ukawa mkurugenzi wa kiwanda, mtu yote, ukawa mwalimu, umetumia madawa ya kulevya, utakuwa unaongoza kitu gani? Kwa unafundisha nini? Nyingine mabadiliko ya kitabia, yaani kwa mfumo wa uzazi. Kwa wenzangu wa dada zetu hao kina mama, ile hedhi ile inabadilika. Inabadilika inaathiri mfumo wako wa uzazi. Na ukitumia madawa ya kulevya, madhara mengine kukosa usingizi. Upate usingizi kabisa. Madhara mengine ya kiuchumi, kupoteza fedha nyingi sana. Fedha nyingi unapoteza sababu muda mwingi unataka upate heroin, cocaine ambazo ni bei kubwa sana. Inasadikika watu wakubwa sana, wafanya biashara wakubwa wenye pesa nyingi wanatumia heroin, lakini sio hizo ambazo wanatumia vijana wetu ambazo ni daraja ya chini kabisa. Wao ni very classic. Naomba nimalize, naona muda hautoshi.
Nyingine ni vifo. Matumizi ya madawa ya kulevya yanapelekea vifo. Vifo kwa maana kwamba umezidiwa au umekuwa container. Unaenda Brazil, unaenda kuchukua madonge, unameza vidonge kama 80 viko tumboni. Kule unakunywa maji na biskuti. Ukija Dar es Salaam unafungia chumbani unakunya. Vinatoka vile vidonge, biashara inaendelea. Kwa hiyo uone athari zako. Kuna kipindi unapasuka tumboni, unaondoka. Ndio muda utoshi. Nyingine nadhani ni kupungua kwa nguvu kazi ya taifa. Tukiwa na watu wengi kama tuko milioni 61, kwa hiyo tukiwa na milioni 30 watumiaji wa dawa ya kulevya, tuna taifa alipo.
Mariam Abdallah na Paulo Lucas ni vijana waliojitokeza kwenye kongamano hilo, wamewataka vijana wenzao kuchangamkia fursa pale zinapotangazwa na serikali pamoja na kuweka wazi yale walionufaika nayo kwenye kongamano hilo.
Natokea Kigamboni, ni kijana wa UVCCM. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa kongamano la vijana. Tunashukuru jambo limepita salama mpaka sasa hivi. Tulikuwa na viongozi wetu, mkuu wa wilaya na pia na baadhi ya viongozi, na pia kulikuwa na mada mbalimbali za kutufanya vijana yani tuwe katika uchumi. Tunashukuru pia, na pia kwa mimi kiupande wangu nimejifunza mambo ya uchumi, pia kuna fursa ambazo zimetangazwa na tumejifunza hivyo, nashukuru. Pia kwa wito wa vijana wenzangu, naomba tujitokeze kwa wingi kwenye mambo kama haya ya makongamano, tusiwe nyuma na pia tuwe kipaumbele kwenye uzalendo ili kuendeleza kutunza nchi yetu ya Tanzania.
Ni najishughulisha na upishi ambao nipo katika taasisi, ila ni mpishi binafsi pia, naenda napokea oda mbalimbali. Na leo nimehudhuria katika vijana platform Mafia. Kweli nimefurahi na nimeenjoy kweli kweli, kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivijui na leo nimevipata, kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna mkopo watu watatu, watano hadi watatu pia, na nilikuwa sijui kama kuna NeST kwenda kujiunga ili kupata zile oda zaidi na zaidi. Kweli nimefurahi sana, tumejifunza masuala ya uzalendo. Nilikuwa sijui kumbe tunaweza tukawa wazalendo vipi, na leo nimefahamu. Wito au rai yangu kwa vijana, tunaomba tujitokeze na katika fursa mbalimbali zinazotokea, ambapo kuna VETA ambao mkuu wa VETA leo tena kazungumzia. Pabidi kama vijana wenzangu tuwe na chachu, yani si ndio tuwe miamko, tuwe na ile moyo wa kujitoa na tuwe waaminifu.